Selemani, huruma Selemani, huruma ipo kwa Selemani. Jamani, kama ni huruma Selemani, huruma CCM, huruma ipo kwa Selemani. CCM oye!
Ulikuwa wapi mzee wangu? Eh? Sisi tungekuwa juu. Nadhani walemavu naona watapokea mpaka watalia. Asante baba, ubarikiwe sana. Mungu akubariki utokapo na uingiapo. Baba, asante sana.
Mimi nilizungumza pale siku ya uchaguzi kwamba tumekwisha kuondoa makundi. CCM ya Kaliua haina kundi, hakuna kundi la nani wala la nani, yote ni CCM hii. Nilikwisha kuelekeza viongozi wa ngazi zote kuanzia ngazi yetu ya wilaya, ya kata, ya matawi kwamba tipu hii tunataka tuvunje rekodi kwenye wilaya yetu na mkoa wetu. Tunahitaji uhuru wa kutosha kwa wanachama wetu ndani ya chama chetu. Mgombea yoyote anayegombea asionewe eti huyu wa fulani asichaguliwe, huyu wa fulani achaguliwe. Sisi ambayo mama yetu ametuelekeza sio hiyo. Tunahitaji hao wapinzani wakavu. Mimi nilikuwa nahitaji wananchi waone wakavu wa Chadema warudishe kadi. Chama hiki sasa kiko makini. Wote hatuwezi kuwa viongozi, lakini kila mtu ataingia pale kwa sifa, kwa vigezo na kwa uaminifu wake. Mheshimiwa, niliyosikia hapa ya utekelezaji wa ilani kuhusu barabara, kuhusu maji, kuhusu umeme, kwa kweli nimefurahi sana. Toka nilipopata nafasi ya kuwa wilaya mpaka sasa, kila siku inaenda inabadilika, kila siku inaenda. Tutahakikisha kwamba CCM inaendelea kuwaweka viongozi ambao kwanza wanaweka maslahi ya watu mbele, lakini pia wanasimamia ilani kikamilifu, lakini pia wanaheshimu viongozi wa chama tawala. Leo wewe tumekutuma, kaa pale, simamia hiki, simamia afya, simamia ulinzi wa usalama, simamia maendeleo. Badala ya kushirikiana na CCM, wewe CCM unaiona kwamba wale hawana hela, wana njaa. Huyo kiongozi wa sampuli hiyo hatumhitaji. Kwa hiyo wilaya hii lazima ajue CCM ndio chama kinachotawala, ndio chama kina ilani yake. Lakini pia tumwangalie kiongozi anaenda kweli kukera na kero za watu, hiyo miradi inayokuja kweli anaenda kuisimamia vizuri ili ilete tija na manufaa kwa watu.
Hapa panafaa kuwa manispaa kwa sababu panakuwa na sifa. Haya yatakuja wewe namna unavyochapa kazi kwa kushirikiana na wataalamu wetu ambao umekabidhiwa ndani ya kata ya Kaliua na viongozi wengine wote, sisi tukiwemo.
Niondoeni hofu kwa wale wanaosema umeme hauwezi kufika maeneo ya Bangkok na IDN. Baada ya wiki mbili tunaanza kutupa nguzo eneo la Bangkok ya kwenda Kasungu. Huo ndio utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, na tunaamini wananchi wa sasa au wa leo wanataka kazi, hawataki maneno. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan tunataka kazi, hatutaki maneno.